Unajua nini? Mimi pale nilikuwa nazima golini afu nilikuwa naingia ndani. Na kanyaga moja moja twenzetu.
Kumaliza shughuli. Goti tu ndio limekuangusha.
Ah, goti tu mwanangu leo haikuwa poa lakini fresh yani mwanangu.
Next time ukikukuta uko fit.
Aya, da, si watapata tabu sana.
KOBISI bwana, ulikuwa unaomba dua au ulikuwa unafanya?
Sana.
Tamasha kijuma navyo ulivyoliona na timu yako.
Tamasha performance za ki-VIP. Sawa eh? Mimi naweza kusema kwamba sidhani kama kuna show ambayo Watanzania wameiona kubwa ya Zuchu kama hii ya leo. Nafikiri hajawahi kufanya. Lakini show imekuwa kubwa sana. Na yule dogo mwingine anaimba singeli, nafikiri mmeona D-Voice, au sio bwana? Kaimbisha uwanja mzima na watu wanaitikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana akafanya. Ni show zimekwenda vizuri, na lengo kubwa lililotuleta ni kuangalia timu. Shida ipo. Shida ipo sana. Yaani tarehe 10 na ngapi? 20 na ngapi tunaanza nao na Mtibwa. Shida ipo sana.
Kwanza mnaanza na mtani tarehe 16.
Hatuna mechi hapo sisi.
Ndio maana hujapigia mahesabu?
Tarehe 16. Yaani si tulale tuanze kucheza mechi ya tarehe 16. Kaka, mechi hakuna. Brother, niamini nini?
Kwa maana ipi yani?
Sasa wewe unawaza yani Yanga pale tuanze kuwaza sisi kucheza na Simba. Simba ndo anawaza kucheza na Yanga. Wazee vipi? Si tuna mechi na Angola, tunakwenda kule kucheza na kina Maskudu Makudubela. Ndio tunakwenda kucheza nao wale. Sio Simba kaka. Simba sisi tunajipigia tu siku zote.
Mwembe wa uane.
Si afadhali hata mwembe uani che. Kuna vimiembe fulani hivi vidogo dogo umekaa chini unachuma ndio kile.
Kwa hiyo kwa timu ambavyo umeiona Simba mna ngapi?
Kaka, ngoja nikwambie. Nafikiri umeiona Simba, umeona Singida, sijui umeona watu gani sijui tu. Azamu umewaona wote. Kaka, nani anaweza kucheza mpira spidi ile pale ya Yanga?
Lakini Bandari kawazuia.
Lakini timu zinabadilika kulingana na
Ah, Bandari kutuzuia lazima. Hivyo nataka Bandari ajiachie pale naye ile nane. Hawezi kaka. Alafu uliona kwanza ile tulivyoingia kipindi cha pili. Tulicheza show. Inagongwa pale, inarudishwa pale, inaletwa hapa, watu wanachia pale, nagonga kisigino kule, naleta kule. Inapigwa kama na mtu anakwenda kufunga afu anarudisha tena nyuma, tunaanza tena upya. Mwalimu akaona sitaki kuchukua maneno ya rais. Oya, 1 2 3 4 njooni. Walivyoingia watu wa mpira mpira, si unaona watu wakanyanyuka. Ile ndio Yanga Afrika.
hauoni kama wapinzani kama Simba wanaweza kubadilika kulingana na mazingira, kulingana na wewe ulivyo?
Ana mabadiliko gani sasa? Labda tangaze wanamtaka Faisali tena wamsajili. Yaani sisi tumuogope yule nani Mpanzu. Huyo Mpanzu kacheza dakika 90 hata shot on target hana.
Sio kwamba ulikuwa
Tuseme yule sijui nani, yule nani yule mwingine yule nani kile kifupi kile eti naye kapaka bleach. Mutale naye kapaka bleach. Jamani. Hey, dunia ngumu hii.
sio kwamba KOBISI kucheza vile ulikuwa mpango wa mwalimu labda.
Mpango upi?
Kwa mwalimu labda.
Ah, unakificha nini?
Kuficha makucha ili tarehe 16.
Unakificha nini? Kwa sababu kama huyo mchezaji wao yule mtoto Chasambi kule Misri kacheza namba 2 hiyo hiyo. Haya, kaficha kitu gani? Haya, yule Budo unamficha nani? Haya, huyo Mkwala si Mutale si nani nani yule. Haya, unamficha nani? Haya, huyo Soa mpaka nataka kupigana. Haya, kamficha nini sasa? Mimi leo nimeficha Pacome, umemuona? Ndio nimeficha sasa. Mzize umemuona? Nimeficha sasa. Ah, nao wameficha nini shehe?
Bwana tukutane tarehe 16.
Jamani, Yanga Afrika chana nayo.
Kulikoni Young Africans. Yaani kama Simba anapoteza kwa mara ya sita mfululizo, nafikiri itakuwa ni dhahama, sio? Kwa hiyo kwa timu yao ambavyo nimeiona, naona tu wanaweza kuanzia pale ambako waliishia kwenye msimu uliopita. Wana top top quality players.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni mtihani mwingine mkubwa kwa Simba kuhakikisha kwamba wanashinda. Pressure iko upande wao, si umeelewa? Lakini sioni pressure yoyote kwa Young Africans kwenye mechi ya tarehe 16.
Ndio. Kocha wa Simba Fadlu Davids anaamini huu ndio utakuwa msimu wa mafanikio na msimu huu anaona kwamba wataenda kunyanyua makombe. Ukiangalia kikosi chao nakubaliana nao, maanake hapo umezungumzia Young Africans ambaye ana ubora na unaona akishindana na level zake.
Yeah, Simba wameimarisha kikosi.
Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ili waweze kuwabiti Young Africans wanapaswa kuwa na quality mara mbili ya ile ambayo Young Africans wako nayo. Yaani Simba ili kuwabiti Yanga hawapaswi kuwa na kikosi kinacholingana ubora na Yanga. Wanapaswa kuwa na kikosi ambacho ni mara mbili ya kikosi ambacho wako nacho Young Africans. Unaona namna ambavyo taski ya Simba ilivyokuwa ni ngumu, kwa sababu huwaoni kama Young Africans wanapoa wakati wowote. Timu yao imezidi kuwa imara. Umeelewa? Kwa hiyo ana mtihani mkubwa Fadlu. Amesema huu ni msimu wa mafanikio, lakini timu ambayo wanapaswa kuibiti kwenye ubingwa ni hii ambayo tumeiona. Ni mtihani mzito sana kwa Fadlu. Yes, mtihani mzito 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 sana. Unaweza kusema ni kama amejiwekea kisu shingoni. Ameshaahidi kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio. Umeelewa? Lakini quality ya Young Africans umeiona. Kwa hiyo utakuwa ni msimu bora sana, na sisi tuko tayari kuweza kuangalia talent za kutosha. Unaona pia namna ambavyo Azam wamejiimarisha timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo wa kwenda kuona msimu bora kuliko misimu mingi ambayo tumeiona kwenye ligi ya Tanzania.
Mzee Jambia, umeiona Simba, umeiona Yanga.
Naam.
Simba msimu uliopita kwa sema wajenga timu. Lakini msimu huu kocha ameongea, Mangungu ameongea kwamba hawajengi timu. Wameshakuja ujenzi wa timu sasa wanaenda kushindana.
Yeah.
Kwa ambavyo umeviona vikosi vyote viwili, ukiambiwa ugawe kwa percent, unawapa percent ngapi Simba za ushindi na unawapa percent ngapi Yanga za ushindi?
Yaani za ubingwa au za
Ushindi wa Ngao ya Jamii.
ushindi wa ngao ya jamii. As it is, naweza nikasema Young Africans, sio? Young Africans bado nawapa 55%. Sio? Young Africans nawapa 55%. Alafu zinazobakia anachukua mnyama.
Mchezaji gani wa Yanga ambao katika usajili wa wapya leo umeona amekuwa top performer? Waliosajiliwa wapya
Unajua kwa sasa hatuwezi sana kuzungumza top performance, zaidi tutazungumza quality za mtu mmoja mmoja ambazo wako nazo. Na ndio maana nikakwambia nimeona wachezaji nikawa najiuliza mwenyewe kichwani, hawa watakuwa natumika kwenye timu moja? Yaani Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Mamadou Doumbia, hawa watakuwa na pango kwenye kikosi kimoja? Kama ni hivyo, tukeshe tukiomba, manake haya ni majaribu.
kwa mnyama.
Haya ni majaribu. Hayo ni majaribu. Ni balaa ndugu zangu. Naomba mniache niondoke, ni balaa.